Naye tunampigia simu leo hii is a director.
Par excellence. Is a product of the Kenya National Drama Festival. Ni filmmaker moja amazing sana.
Naam.
Yaani ndugu yangu, tunapozungumzia wakali wa tasnia ya filamu hapa nchini Kenya, hutalikosa jina lake.
Jina lake.
Juzi drama festivals pia zimekamilika na tukambandika jina, anaitwa Kenya One kwa sababu alikuwa na play pale Alliance Boys inaitwa The Making of a Thief, akapewa play number 1. Yaani nasema hivi, tunamkalisha kigogo, kijana mdogo mwenye akili nyingi na talanta kibao, bilimia, mtafute Michael Mwangi Jones. Michael,
Hello. Yes, Baru.
vipi ndugu yangu?
Fit sana.
Tumekutafuta bwana, upatikani. Hii simu inakaa ya mheshimiwa bana.
Niko.
Kenya One.
Yes, please. Yeah.
Bwana, unajua Kenya One huwa ni rais, kwa hivyo rais kumpata si rahisi.
Naelewa, nashukuru kabisa.
Kwaje bro?
Na fit kabisa.
Uko hewani Radio 47.
Okay, that's good.
Hivi tunavyoongea uko maeneo gani?
Saizi niko Nairobi, pande ya Ngong Road.
Kanairo kubwa,
Yeah.
Kariobangi,
Pande ya Ngong Road.
Ngong. Huko ni kwa masos.
Yes. Kuko kwa milima.
Huko kwa masos huko.
Yeah.
Michael, how does it feel kushinda National Drama Festivals?
Yes, please. Well, it's a humbling experience given that there are so many plays which were equally good, but striking the eye of the three adjudicators, it needs a lot of work, and the learners did put good efforts in making sure that they are well noticed and that they were ranked top.
Yeah. Okay.
Yeah.
Naambiwa kwamba hata mkitoka regionals mliappeal.
Yes, tuliappeal kidogo.
Mlikuwa mmepigwa mti huko regionals.
Kidogo tulikuwa tumepigwa kumbo kidogo regional, so we were position 5. I think we had our learners, they were a bit fatigued during their material day of performance.
Ah. Okay.
So the presentation wasn't that par. We were even surprised that we were given 5.
Okay.
But we thank God that we were allowed to proceed to the nationals.
Sasa hao maadjudicators ambao waliweka namba 5 wakiona saizi wanashangaa, nakuaje?
Yeah, najua wanashukuru improvement kabisa, tuliweka improvement kabisa. Because we knew our shortcoming was our NADRA performance during regionals.
Okay.
Hii play uliandika kutokana na kuiota ama ni mazingira ya kutizama ama mchizi aliiandika akakuuzia?
Ama we ni mwizi, ni inspiration ulipata kwako. The Making of a Thief.
No. Yeah, the Making of a Thief. It's a story we had workshopped with the clubs, with the learners.
Okay.
It was supposed to be something different, but we changed it to theme to purpose stealing and how the society can suppress someone to become what you don't want them to become by pushing them all the way to the wall instead of guiding them and counseling them. All you always do and you ever do is punish them, and it's more physical punishment than the corporal one.
Yeah. Na mtu ana end up anakuwa mbaya, then mnasahau kwamba nyinyi ndio mmempush akakuwa hivi.
Yeah, yes. And you push kabisa, yeah, you're not giving them a chance to change or to grow.
Naam.
Yeah.
Wow, yeah, it was a beautiful, beautiful, beautiful play.
Okay.
Michael, swali ya mwisho kabla tukuulize ile ambayo tumetaka kuuliza kwenye hisi ya kusahau. Una juggle aje between film and drama na bado una stay relevant hii miaka yote?
It's all about passion, and also art has really grown. We can now feed ourselves. We can put something on the table.
Yeah.
We can progress in life. So it becomes much easier when you can juggle the two. Also, given that film is birthed through theater.
Naam.
So it's always a good place to start. And also having touched so many talented hands, the hands like of Pascal Tokodi, discovered him in Lenana School. There is a gentleman called Maxwell Simba, who is in a Netflix movie called The Boy Who Harnessed the Wind.
Yeah.
Discovered him in Alliance High School. So it's all about trying to connect the two.
Okay.
And once you get the actors from the theater side, you really get good ones.
Inakuwa rahisi kutransform.
Yeah, kabisa.
From stage to screen.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Si ya kusahau.
Yes.
Okay.
Where we call someone and they tell us something that has ever happened in their life that they've never ever forgotten.
Okay.
Katika lifetime yako tu, utotoni, ukubwani, ama katika harakati zako tu, one thing top of mind ambayo hujawahi sahau.
Ilikuwa, I grew up in Thika, somewhere close to Chania River, and I had a couple of dogs with me, almost like six of them.
Naam.
So I used to go hunting most of the time. And then this particular day we decided to go. This particular day we decided to go swimming Chania River. Tukidhani ati hakunanga crocodiles, tukiambiana let's go, let's go. So we go to Chania River, tumefika the naivas, tunaanza kutupa mchanga kwa mto, ati tukidhani crocodiles zikiona mchanga zitapotea. And then tukadive. But now my friend couldn't swim, akaanza kudrown, akaanza kukosa a lot of chaos.
We.
So ameanza kupiga miguu, ndio huyo ameanza kunishika, we almost drowning, the dogs are barking. So we really tried and pushed na tukapush na tukaweza kumtoa.
Oh, alitoboa.
Niliweza kumtoa kabisa. So by the time tulikuwa tunafika pale kwa banks kuangalia nyumba, crocodiles were entering the river.
We.
Yeah, so your sister is hawata kitu.
Ingekuwa mmeliwa kitambo nyinyi.
Yeah, ingekuwa some disaster.
We.
Yeah.
Noma.
Hey, noma sana. Ulikuwa how old hiyo time?
Well, nilikuwa almost class what? That's what 12th there, class 6, 6 there, si ndio? Yeah.
We. Noma sana. Huyo kijana bado yuko mpaka leo mnaonana?
Unajua tuligrow sasa, kila mtu akaenda njia zake, lakini najua bado yuko pazuri.
Ah, kila mtu
Okay.
Yeah.
ilijipa mkatoka block.
Tumetoka block kidogo.
Ah. Pole, pole sana boss wangu na shukrani kwa kushare story yako nasi and all the best bro manze. Da.
Oh, asante, asante sana.
Wasema next year pia bado unachukua.
Next year lazima tukue defending kabisa, lazima tuwekelee.
Pigo tena zaidi. Shukrani sana Michael.
Yeah, and then so Mbaruku, I have nini, Lion King Junior is coming at National Theatre.
Okay.
I can share the dates when perhaps we are ready.
Yeah.
It's under the Kenya National nini, International Theatre Trust, Kitfest.
Anytime bro.
Okay.
Thank you so much.
Saa karibu sana.
Asante.
Bwana nasemaga kwamba unapewaga second chance my brother.
Ndio.
Hapo aliponea chupuchupu.
Puchupuchu.
Manake mamba pia ni hatari.
Unajua sikujua, nilikuwa najua mamba labda ni Tana River tu wanapatikana, kumbe pia Chuka.
Unajua mwanangu, wale wanatembea na mto na wanafuata chakula, so they're almost everywhere by the way.
Ah. Ah. Okay, let me ask. Na hii kidogo ni ufala tu. Sisi venye tunataka kwa buffet, unaonaga hapa kuna dessert, hapa kuna chakula main meal. Pia wale crocodiles wakiwaona tu ndio wale mnaogelea kwa mto, wanaonaga hivyo?
Hao wanaona nyama,
Oh, wanaona nyama, yani wanaona tu delicacy.
yaani wanaona tu nyama. Alafu unajua kwa mfano, yani inaangalia ikiwa nyeusi sana, ikiwa nyeupe sana, unaangalia ehe, chwa nayo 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 nayo, yani usiwahi cheza na mamba bro.
Unajua kale kameungua, kale kako overcooked, overbaked. Ala,
Uliza Filikita Jilo kule kwao, yani like they know what crocodiles can do.
lakini kule kwao ni chakula mamba.
Wanamla, wanamla, lakini pia unajua pia wakikaa vibaya wanaliwa wao.
Eh. Ah, kwa hiyo kinacholiwa pia hula.
Yeah. Bwana ukiipata mali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.